Yaani wewe umevaa ujasiri gani na kuchukua vitu vya ndani na kuvitoa nje? Si nimeongea na wewe? Unawezaje kubeba vitu vya ndani na kuvipeleka nje?
Mama, mbona mimi sifahamu chochote?
Ufahamu chochote? Na unamwelezea yule kama nani? Ha? Na tena nikikuuliza ufahamu chochote, yaani nitakufyetua wewe.
Mama, mimi sifahamu kitu chochote wala.
Unakifahamu tena hicho chenye unachoongea wewe? Na kama sio wewe, ni nani anayebeba vitu hapa na kupeleka nje? Si naongea na wewe? Na nikikuuliza unasema ufahamu kitu chochote.
Ni kweli mama, mimi sifahamu.
Odi.
Kumbe ni wewe. Mimi naona ni mtu mwenye maana sana, kumbe ni wewe mjinga. Umetumia ujasiri gani wewe wa kutoka kwenu mpaka umefikia hapa?
Sikiza nikwambie, sijaja hapa kwa ugomvi wala kwa vita vyovyote.
Sawa, nenda kwenye pointi, nenda kwenye pointi, sina muda wa kuchelewesha. Sawa, umekuja tafuta nini hapa?
Kumbe ulikuwa unajua. Nimeona nije mwenyewe hapa. Kukanyaga wewe kule sio ushahidi. Nimekuja uje ujue ya kwamba uliodhania sio yaliyopo.
Wewe unataka vita sasa, wacha nikuonyeshe.
Si anajifanya mwanaume, acha atoke nimuonyeshe. Nakusubiria, toka.
Oh. Wewe yaani umetoka kwako.
Sitaki kelele, songea. Si unajifanya mwanaume, songea.
Umetoka kwako hadi unakuja na kisu hapa kwangu mimi, kwangu mimi, kwangu mimi.
Si usongee.
Sasa wacha nikwambie, mimi naitwa Hamza na sijawahi kuacha mtu yoyote salama akiwa ananichezea.
Salama Salimu, uko mbele, songea.
Usiongee maneno mengi, kumbuka kuwa hapo umekuja kwenye maya yangu, sawa? Hebu rudi.
Sikiza nikwambie, siku nyingine nikikanyaga hapa.
Usiongee, hauna umri wa kuongea kitu chochote.
Sio.
Nenda, nimekwambia nenda.
Wewe.
Nenda. Huyu ni mwanamke kweli huyu? Yaani anakuja kwangu tena na ujasiri, amevua ujasiri. Ati mwanamke anatafuta nini mimi? Yote ambayo nilimfanyia kumtoa kwao mpaka kwa yule mwanamume, amepata pesa nyingi, alafu anamnyanyasa mtoto. Sasa huyu mwanamke nimkalia kimya, atanichukulia mimi ni mjinga. Sasa basi nitamchezea mchezo ambao yeye hataamini kuwa mimi ni nani. Sawa, naendelee.
Ah, ni wewe?
Ndio, ni mimi. Mamako yuko?
Ndiyo, yuko ndani.
Okay, sawa, njoo tuzungumze.
Sasa kuna kitu nataka nikwambie, na tukifanikiwa kwa hili basi utaishi vizuri bila shida. Hivi katika yule dada yako na kakako ni nani ambaye anakupenda zaidi?
Ni dada ndiye ananipenda sana, lakini yule mwingine ananichukia.
Sasa nataka hapa kamuite dadako, tena umuite kiusiri, mtu yoyote asijue. Just go and tell dada yako, okay? Secret, uje naye hapa tuzungumze kitu, sawa?
Sawa.
Basi nenda hivyo.
Samahani dada, kuna mtu pale anakuhitaji. Twende.
Ni nani?
Kwa sasa sio muda wa kuniuliza, twende.
Njoo hapa.
Shikamoo.
Marahaba. Asante sana. Nafikiri wewe ni mtu mzuri sana. Toto, kuna kitu ambacho nataka niwaambie. Unaitwa nani vile?
Michelle.
Oh, Michelle. Jina zuri sana. Sasa huyu ni kakako, si ndio? Michelle, huyu unampenda ama umpendi?
Nampenda.
Unampenda. Sasa kama unampenda, kuna kitu ambacho nataka unisaidie. Sawa?
Kitu gani hicho?
Oh, unataka kujua na unataka kufahamu. Sasa ni hivi, nyinyi nyote ni watoto na hamjui kitu chochote, sawa? Sasa wewe najua haumfahamu baba yako, huyu hamfahamu baba yake, manake nyote ni watoto. Huyu aliachwa alikuwa bado ni kadogo. Sasa kitu chenyewe ndo hiki, nataka unisaidie.
Nikusaidie nini? Mbona sikuelewi na sikujui?
Sawa, haunijui, lakini huyu ananifahamu. Baba yako ama huyu baba yake ni rafiki yangu mimi, na huyu alinielezea shida zake kwamba anateseka, sawa. Na wewe unampenda huyu, unataka huyu naye aende shule asome, si ndio? Sasa kitu ni hiki, sasa nataka unisaidie hivi, nataka kazi ambazo anazifanya huyu, sasa nataka uwe unazifanya wewe. Hii ina dhahiri shahiri kwamba utakuwa unampenda zaidi. Hata mamako akiamua kukupiga wewe, fanya hivyo hivyo, fanya hima, usisikie uchungu wowote wala kufanya kitu chochote kile. Wewe tengeneza kazi zake ambazo anampa huyu, huwezi fanya. Kama wewe huyu kama haendi shule, sawa, na wewe hiyo siku hiyo hiyo huyu hakwenda shule, pia wewe baki nyumbani, sawa. Akikuuliza kwa nini mbona wewe hauendi shule, mwambie mimi nataka kaka yangu afanye nini, aende shule, sawa. Nafahamu umenielewa kila kitu. Sasa basi, mchezo ni uchezeke kama ulivyo. Ukilifanya jambo hilo kwa wakati, nitakuletea zawadi. Baba yenu yupo karibu kuja, yupo na miezi 2 hivi tangu tuzungumze. Alisema bado kama wiki 3 4 anaweza akafika. Sasa basi, nataka nifanye hili jambo kwa wakati. Si bado mnampenda mama yenu? Okay, sawa basi, tucheze mchezo huu kisiri.
Sawa, nyinyi mnaweza mkaendelea kazi zenu, mimi wacha niondoke, na hakuna mtu yoyote kumwambia mtu yoyote kwamba mimi ndiyo nimesema. Hii ibaki kuwa siri baina ya nyinyi watu wawili wawili, sawa? Mnaweza mkaenda.
We, mi natoka, nimekuachia vyombo uoshe, nyumba ufagie, kwenye hiyo kabati ufute, uisafishe vizuri. Nisikia? Ole wako nitoke huku nije nikute hujaosha, hujamaliza vyombo, hujafagia, tutaharibiana masiku. Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Chap chap.
Kaka, inabidi nikusaidie. Yule mzee alituambia huu ndio muda wa kutenda jambo letu.
Sawa dada, huu mchezo ni tucheze makini sana, asigundue, maanake akijua haya ambayo tunayafanya atatuchukia sana.
Sawa kaka, mi naitwa Mission, sijawahi kukosea jambo lolote.
Sawa basi, itabidi tufanye jambo letu.
Ondoka basi nioshe vyombo.
Asante dada. Hili jambo likifanikiwa, nitasoma na nitapambana sana na masomo.